Panga namba 7 kaa pale, namba 10 cheza huku, sijui nini na nini. Mnafanya kwani nyie hamwezi kufanya mazoezi peke yenu mpaka bashi yangu? Wewe ndo kapteni unategemewa. Yule saizi yuko lesi kabisa. Hawezi kufanya hayo mambo. Mimi mwenyewe ninavyokuambia one time moja mpaka mchezo ananinyima.
Ah, shemeji sio kweli bwana. Kocha ndo kafikia hatua hiyo mpaka mchezo anakunyima. Ah, shemeji ninavyoona mimi hapa mwenyewe nafanya mazoezi lakini mchezo naupenda. Kama ndo hivyo, shemeji yangu jizingatie. Sinya tuzingatie, wewe kuzingatie wewe nani? Kama nataka kuwa kama Amanda, nataka kuwa kama Zuchu, nataka kuwa kama Nandy. Shemeji yangu jizingatie sana. Mimi najua wewe shemeji yangu, najua mziki vizuri tu.
Mimi najizingatia, umeona hapa? Nimebeba redio langu naingia zangu hivi bondeni naenda kupiga mazoezi. Sasa wewe piga tizi hapa, kaza. Na mazoezi badilisha, sio hayo ya kupapachuka papachuka. Kama unacheza chura, badilisha mazoezi, kaza. Kaza shemeji, mwamu kaza, nginja nginja.
Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafuta.
Wahenga walisema kila kijani kikibana mdomoni huonekani. Kijani kimenisaidia bwana, nimekibana mbambamba. Na ndio maana kumbe kuku ukimtafuta kama onekani yule kabana kijani. Jamani na sura baya. Chevu ovyo. Mambo hayo. Mambo sasa. Alafu huyu kuna siku mimi nitaruka naye kijoti tu. Ataulamba mwiko tu. Acha jipendekeze pendekeze hivi. Ataulamba mwiko. Wengine elimu ya darasani hatukuwa hatuna, lakini elimu ya mtaani tunayo, kulanda na nyika, kujificha ficha nini. Mimi ndo mpenda ugomvi. Mhoga moto mimi. Hapa kunguru akasome hapa. Fire. Fire. Juu kwa juu hiyo sasa. Hebu lione vile. Sura baya. Eti alijanona. Ndo pozi lake. Ndo 32 buzabuzani hapa. Ila ataukoga tu siku. Atajipendekeza tu. Ataukoga. Pambe tu. Mambo wela wela. Ina uchawi.
Famous, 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 famous.
Kufa kwa nyani miti hupasuka katikati. Hata Suzana naye hayupo. Atakuwa ameenda wapi sasa Suzana?
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata kumbe mpa.
Rafiki yangu, una hatari kubwa sana ambayo inakuzunguka. Hivi unajua mzee Mageto na mzee Masupu kwamba wanakuzunguka kwenye hicho chama ambacho wewe ulichokuwepo? Sasa basi, inakubidi uende kwa yule bibi ukachukue ile amana yake, kisha uniletee na mimi nikuelekeze jinsi ya kufanya.
Oh, sawa, nimekuelewa. Ila kuhusu mzee Mageto na mzee Masupu wananichanganya sana. Nikienda kwa mzee Mageto ananiambia mzee Masupu anatusaliti. Nikienda kwa mzee Masupu ananiambia mzee Mageto anatusaliti. Hivyo nashindwa kuelewa. Ila sasa nimekuelewa.
Ndio hivyo, fanya kama mimi nilivyokuambia.
Sawa.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake Una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo, alisema mama kwenu. Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito.
Ni sukari lipo jikoni mie nalipika na mama yangu wewe jamani. Ah! Unanitisha kwa sababu mpaka kuna wakati nakosa amani sasa. Kila muda wewe unakuja unakuja unakuja, nashinda kukuelewa. Kwani kuna shida gani? Umeshaniambia masala yako, mtu akafala sijui mwanamke baada ya siku 7. Nimemtuma rafiki yangu Steve Mapenzi aende akahangaike kumtafuta mwanamke. Kaenda kuhangaika huko. Haya, unanifuata tena kunataka kitu gani?
Chumvi, naona unajisahau. Nilikwambia nitakufuata popote pale mpaka miaka yako 20 itakapoisha. Na hivi nimekuja kwa jambo la muhimu sana. Unatakiwa uende kijijini haraka sana.
Umerogwa wewe. Sasa kijijini anakufuata kitu gani? Nakuuliza kijijini anakufuata kitu gani? Nimekuja Dar es Salaam. Haya, muda sio mrefu nimeshapata meneja. Meneja akaniambia kesho Jumapili tunaanza kushoot, unaenda nende kijijini. Kuna nini tena huko?
Mjomba wako Balaa Bule anataka kufanya mapinduzi makubwa sana. Na ukidharau hiki ninachokwambia, basi umaarufu wako utapita kama upepo. Haraka nenda kijijini. Balaa Bule kaenda kwa mganga na kaambiwa aje kufufua kaburi langu achukue sanda yangu. Na yote hayo kafanikiwa mjomba wako. Hivi ana sanda yangu anayo.
Kama mjomba angekuwa amechukua sanda, wewe ungekuja mtupu hapa. Ungekuja na mizigo yako imelala kanda. Usingekuja hivyo. Unasema kachukua sanda wakati umevaa nguo nyeupe. Unachanganyikiwa bibi au? Mimi nimechoka bana. Sio kila wakati unatokea tokea hapa mimi unanishtua bana, nachoka na mimi bana.
Wewe bwana wewe. Wewe bado mdogo, macho yako ya nyama, huoni chochote Chumvi. Huoni chochote nakwambia. Sanda yangu anayo mjomba wako na unatakiwa uende kuifuata. Na sio sanda tu. Ingia chumbani kwangu kwenye tendego ya kitanda. Kushoto chini kuna kibuyu, unatakiwa uwe nacho. Uje navyo hapa nyumbani kwako, sanda na hicho kibuyu.
Sasa nisikilize. Mimi sijakuja kule kwenye msiba wako kwa kuja kukuomba uchawi. Hilo kwanza utakuwa kulielewa. Wewe mwenyewe ukaniambia bana, ukiniosha ukienda kufukua maiti yangu unakuwa maarufu. Sasa haya masuala ya vitunguli inafuata kitu gani hapo? Mambo yako ya sanda mimi ninakuyafuata kule inafuata kitu gani hapo? Mimi sitaki masuala ya ushirikina, ushaelewa? Bibi, sitaki ushirikina. Mimi ninachokitaka niendelee na maisha yangu. Nishafanya vile ambavyo vya mwanzo, basi niachie basi nianze kufurahia maisha yangu. Sifurahii mara umetokea, mara usijui muda mwingine ukatafute demu sijui siku 7 umuue, sijui kitu gani. Ah, wewe unanichukuliaje kwani? Nitakumwagia mboga mboga, nishachoka, ushaelewa? Sitaki. Siendi kokote mimi, niache.
Ukidharau hiki ninachokwambia, basi umaarufu wako utapita kama upepo. Na hivi vyote walivyokuwa navyo hivi vitapotea vyote hivi. Utarudi kule kule kwenye chumba chako cha giza kile.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama sijakwenda hii mali inachukuliwa na mimi sitakuwa maarufu, si ndio?
Nakwambia utapita kama upepo. Rudi haraka sana na tahadhari. Balaa Bule asije akakuona utakaporudi huko kijijini, wala mamako mdogo. Manake mamako mdogo hana laana wewe. Na mjomba yako naye yuko tayari kukuua atakapokuona. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, wasikujue wala wasikuone unachokwenda kukifanya kule nyumbani. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kukusaidia, ningekusaidia mjukuu wangu. Lakini mimi tayari nishakuwa mfu. Sina cha kufanya chochote kile. Uwezo wangu ni kukutokea na kukushauri. Na hivi unavyoniona hamna mtu yote anayeniona, ni wewe tu Chumvi naye kutokea. Sasa fanya hivyo.
Mimi nachoka mambo yenyewe haya. Kumbe maarufu ndio uko hivi bibi. Kila siku ya Mungu changamoto changamoto. Kwa hata kuniambia Dulla Makabila anafanyaga hivi hivi yule au mbona kila siku zangu anatoboa tu?
Ngoja nikwambie mjukuu wangu, mpiganaji mzuri ni yule asiyedharau silaha yake, maana uwanja wa vita si wa raha wala kicheko.
Ah. Hii kweli mpiganaji mzuri ni yule asiyodharau silaha yake. Maana uwanja wa vita si wa raha wala kicheko. Uwanja wa vita huu. Haki ya Mungu hauna talau. Mtu anaweza akakuona unaishi kwenye mjumba mweupe mkubwa mzuri, lakini kumbe ndani changamoto. Hapo ndo maarufu sijaupata shughuli kama hii kila siku natokewa na huyu bibi. Bora angekuwepo tu babu yangu mzee Goyagae. Angekuwa anasumbuka naye mwenyewe na mkewe huyu, lakini kila wakati wewe mimi nakosa tabu. Mimi siendi kokote. Chumvi, weka mboga chini, kachukue kisu kata mboga. Ndio kula ugali.
Mjinga ni ukimwendekeza huyu.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa.
Wenyewe. Wenyewe. Binti Nipa. Nipa. Wenyewe. Binti Nipa. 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 Binti Nipa. Hey, sio kaenda wapi huyu jamani? Ah.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza
Vipi mtoto kishua?
Gele selaga.
Ah, vipi baba?
Kama unavyojua.
Wahi, boss nielekeza mguu wa kuchekecha mpaka leo namna gani sasa afu sikuelewi mbona kama hivi?
Dharau mwanangu, dakika za mwisho mimi nimefua mpaka 45 yangu mwanangu, eti naingia na naletea story sijui za kuchimba makaburi, sijui tena mwanangu tukatoe sanda. Oya mwanangu, nikaona huyu vipi huyu mchawi nini, mimi nikamchekecha mwanangu za kiuni.
Au sio umemkataa? Hapo nyewe ndio umefanya kitu cha msingi kwa sababu gani unajua? Ule mtoto mwanga mwanga kichizi, yani hata ile tukiingia kwenye mechi wenyewe si unaona babu, mix anafikiaga mpaka vichwa vya mbuzi babu. Leo ni time moja ile tunafeli kwa sababu yake. Wewe uchawi doba hapo wenyewe ninavyokupanga. Sema nini? Kaa naye mbali anaweza akakutoa hata kafara.
Really block ni mwanangu. Afu dakika za mwisho yenyewe mwanangu ndo nimekuja kuona kicha wangu una ubongo. Afu yeye alishanichalazia kwamba ubongo wako una maji. Oya kumbe yule jao mwanangu, afu yule mchawi Kalumanzila, afu mimi nishamkataa mwanangu, maisha ya ukweli sasa ndo nakupa hiyo. Oya ananiambia eti tukamfukue sanda mama yake niga mwanangu. Sasa sijao huyo mwanangu bi mkubwa wake yani. Eti tukamfukue mwanangu afu tumtoe sanda.
Ndio ujiulize sasa anashindwa kukutoa wewe hapo kama ulivyo wewe nani kwake? Eh? Vipi hapo huna hata kushi kwanza chafu yangu?
Ah, hapa mimi na stoku nne tu za kupemesa mwenyewe kama unavyojua hapo.
Ah, wewe si familia hapo wenyewe kifamilia unazingatia chekechea hata moja babu.
Familia vipi mwenyewe unaelewa hivi vitu ni hela mwanangu. Alafu hizi sio nyanya ujue. Mimi nakimbizwa na wazee ile huko mnanichora tu. Nikiisha nini mnasimuliana simuliana alafu.
Wewe nini wewe damu yangu mtoto madoso? Haina hiyo babu.
Au vipi?
Zingatie.
Baridi basi tuingie kama vipi?
Skani hapo.
Eh.
Tuchimbe.
Au si? Kiuni uni.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupa.
Habari binti Nipa.
Nashukuru mimi niko poa, sijui wewe.
Nilikuja kwako lakini sikukukuta. Nimekuta mlango umefungwa.
Ah, mimi siku hizi nipo huko naishi na mdogo wangu Adija, wewe sijui unamfahamu?
Oh. Sawa basi. Ila mimi nina shida. Na shida yangu kuna kitu pale kipo nyumbani kwenu. Hiko kitu aliacha marehemu mama yako. Mimi na marehemu mama yako tulikuwa washirika wa chama hiki kimoja, chama cha uchawi.
Na unavyoniona hapa mimi mchawi.
Maimuna, ina maana nawe pilot unapaa?
Hivyo basi, kile kitu kikiendelea kubaki pale kwenu kitakuleteni matatizo makubwa sana. Twende ukanikabidhi. Au unataka kulisi uchawi?
Hapana, mimi sitaki kulisi uchawi.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupa.
Nini nifanye balaa bure? Nahisi kabisa ndoto zangu zinaenda kufeli na siwezi kutembea na hii sanda kila sehemu. Nitakuwa najicholesha, najizalilisha. Nini nifanye? Sawa, nami nitafanikiwa tu, nitafanikiwa tu. Mjomba.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani.
Niambie Steve.
Kama kawa, inakuwaje?
Nimeona simu yako nikasema hapa lazima nitie maguu. Ah, unajipia gani?
Ni kweli hiyo simu niliyokupigia. Kuna mshikaji wangu mmoja ametoka kijijini, unaona, amekuja hapa mjini, nimempokea mimi kama ana mjumba zuri, unaona. Kwanza ukifika pale yeye mwenyewe kapoa, unaona, ni msanii, unaona, ana mipesa yake na pia ana mjumba mzuri. Afu isitoshe anaishi peke yake. Unaona, ni rafiki yangu mimi. Kuna siku nilikuwa nachezea simu yangu, tuko naye.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito hapa duniani.
Kuna haja ya kutafuta sehemu tulivu, sehemu ambapo hakuna mambo mengi, ili mradi niweze kutulia, kwa maana nahisi kuchanganyikiwa. Nitachanganyikiwa balaa bure, nitachanganyikiwa. Sawa, nimeshajua wapi niende mguu wa kutoka. Mtume kauombea.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito.
Acha atoe mijicho. Kade, oya, hii chuma nitaipata wapi?
Kweli Steve mapenzi?
Mimi nishawahi kuongopea. Unaona? Bila muda kuchelewa pale pale, acha aanze kudate mwenyewe. Wa mwanangu nimemuelewa huyu mtoto, nampataje? Nikamwambia usiwaze. Bwana patikana vizuri tu. Akaniambia, mwanangu nivutie. Nivutie kinoma huyo mtoto. Nikamwambia brother tulia. Huyu mtoto anakuja dakika 0 tu namuona hapa.
Steve, huyo mtu ana hela kweli?
Mshamba mmoja ametoka kijijini huko, amekuja nimempokea hapa, ana hela zake, kanishobokea, kwa hiyo naomba kuwa naye mimi ukaribu.
Sasa hapa tunasubiri nini familia yangu? Tuondoke basi.
Afu vile tukifika pale usiniangushe. Maka nishampangilia kabisa ni chuma chuma.
Farida kama Farida. Kuna siku nishakuangusha Steve. Tuondoke.
Umaarufu unatafutwa. Famous, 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 famous.
Mimi sijui wapi ameweka.
Lakini kitanda hiki kinachokuwa analia marehemu?
Ndio.
Sawa.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo, alisema mama.
Kukata mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Kukata mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Wale wenye roho mbaya, CHUMVINYINGI stoboe. Leo inaona njia nyeupe tobolile. Kukata mbele na nyuma we, msumeno kazi yake. Hapo namkumbuka rafiki yangu hapo, rais wa wazito, mtoto wa Mkongo huyo, Mudi Matimbwa huyo. Sasa hivi yuko Zenji huko aka anapaua nyumba tu, aka maisha yake mazuri mwenzangu. Mimi aka naosha vyombo. Huyu Steve wana sije na huyu dem mpaka sasa hivi. Na limelala limezorota lile toto la Mwanza lile. Ah. Wazake wasukuma wote wamechangamka, yeye mpaka jinga. Mwana mbele na nyuma we, msumeno kazi yake.
Umaarufu unatafutwa.
Wewe kwa nini unadharau? Kwa nini unadharau chumba? Kwa Nini unadharau nakwambia? Nenda haraka kijijini kachukua sanda yangu. Nenda haraka kachukua sanda yangu.
Wewe sikiza bibi nikwambie. Kwanza ulimwagia maji, mimi sio mcheza chura, ushaelewa? Ulimwagia maji nyuma maana yako nini? Ulikuwa unalainisha kitu gani huko? Umenikwaza sana bibi yake ya Mungu. Tuishi
Nimekwambia nenda kachukua sanda yangu.
sawa, lakini sasa kwa nini umwagie maji mgongoni? Mimi mcheza chura? Ah ah, nakuuliza mimi hapo unaona mcheza chura? Eh? Mimi Maimuna mimi au unanichukuliaje wewe? Unanikosea sana. Hata kama swala unataka sanda yako kitaratibu. Mimi najipanga naosha vyombo, hata vyombo vinagongonala naondoka kwa kijijini. Naosha vyombo nielekee kijijini.
Acha hicho unachofanya sasa. Haraka nenda kachukua sanda yangu. Haraka kachukua sanda yangu. Nimesema haraka kachukua sanda yangu.
Wewe bibi, kwani imekuwaje? Kwani mimi nimekwambia siendi?
Nimesema haraka. Aji.
Umaarufu,
Anayayuka kila wakati, yani anakuja kaa kwake huku ndani. Mimi sitaki kuelewa bibi. Ah, kijana meneja nitamwambia bwana mimi nataka nihame hapa. Naenda kuhamia Kijitonyama. Afu tuone kama atapajua. Chochoroni Uswahilini kabisa, sitaki afike kabisa huyu. Ah, bora tu nifuate anachokitaka. Kama sijaenda atatokea tena mara kibao kibao atanikera hapo. Kwa akachukua hiyo sanda yake. Lakini vitu vingine lawama hivi. Sanda hiyo mtu kavaa hapo kwa sanda. Ah. Bibi jao kweli rafiki yangu. Ah, kiswala kumbe liko serious. Ah. Amenichafua me. Karibu brand me. Unajua bibi ukimwendekeza huyu anaweza kuzalisha mbele ya mademu.
umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia, kaenda kasaka sana we.